Bwana, tunaambiwa wazazi wa kiungo ama nyota wa zamani wa klabu ya Simba Sport Club kutoka Zambia, Clatous Chota Chama, wapo hapa nchini Tanzania, na moja kati ya viongozi wakubwa sana kutoka pale Msimbazi wameweza kufunguka juu ya ujio wao na kitu gani ambacho kimewafanya pia waje. Nasema kuhusu ziara hiyo ya wazazi, Mulamu amesema kuwa baada ya kujua Simba wanaenda Zambia, walipofika walipata ugeni huo na waliwapokea wenyeji wao nchini humo na kupata nafasi ya kubadilishana mawazo ikiwamo kwenda nao uwanjani kushuhudia mchezo huo licha ya ndugu zao Red Arrows kuondolewa kwenye mashindano. Mulamu anasema tulikaa nao hotelini, wao walikuja kutusalimia kama familia iliyoishi na mtoto wao Tanzania. Tulifurahia sana. Tulifurahia sana, anasema maana walizungumza nasi pamoja na wachezaji pia. Mulamu alisema mara baada ya kutoka uwanjani walirejea tena hotelini na kupata chakula cha usiku pamoja na baadaye kurejea nyumbani. Wazazi wa Chama, mbali na namna ambavyo Simba waliishi na watoto wao na mtoto wao, pia waliwashukuru viongozi kwa namna ambavyo walikuwa karibu na mtoto wao wakati wa msiba wa mke wake hadi kutuma wawakilishi kutoka Tanzania. Wakati huo huo timu hiyo inatarajia kurejea nchini. Jana ilikuwa Simba imerejea jana, ambapo itapokelewa na wanachama na mashabiki pia. La pia na kesho jioni ambayo ndo leo anasema tunarejea, ndo jana tunarejea na kuendelea na majukumu mengine. Tunamshukuru Mungu kuingia hatua ya makundi, hivyo ndiyo yalikuwa malengo yetu. Hatukupata matokeo tatizo lolote. Tulipata matokeo hayo ambayo umeona, tumefungwa, tumepoteza bao 2-1, lakini hatukupata tatizo lolote hapa hata pale uwanjani. Wakati wa mazoezi siku moja kabla ya mchezo ilikuwa ni mambo ya taarifa tu. Mlinzi aliambiwa asiingie mtu uwanjani, na hata sisi tulipofika hatukujua kama ni wageni, lakini baadaye tuliingia na kuendelea na majukumu yetu kama kawaida. Lakini kuhusu Yanga anasema hili gari limewashwa ama limewaka, limeshawaka. Sisi hatuzuiliki tena. Sasa tunataka ubingwa wa Afrika. Mechi ya Yanga tunakwenda kucheza kama mechi zingine, alisema Salimu Abdalla ama try again. Pablo naye amefunga, anasema kocha wa Simba naye Pablo Franco alisema dhidi ya Yanga malengo ni kupata ushindi kama hizo nyingine. Mechi ya dabi katika nchi yoyote ile huwa ni kubwa na ushindani wa kutosha. Kwa hiyo hata hivyo itakuwa hivyo hivyo kulingana na wachezaji wangu walivyo, naamini tunakwenda kufanya vizuri kwa kuondoka na ushindi. Kufanya vizuri mechi tatu chini yangu inaonyesha ama inaongeza hali na morali ya wachezaji kwenye kushindana katika mechi hiyo, aliongezea kocha Pablo na kumaliza kihivyo. Na mimi niseme sina la ziada. Asante na kwaheri.